Karibu tuzungumze maisha na COK TV.
Kwa majina naitwa Saida, nipo Rulenge. Jamani, mafundi nguo, acheni utapeli, acheni uongo. Yeni mko wababaifu, mko waini wasumbufu. Mtu analeta nguo yake ya shughuli, anataka atokee kwenye shughuli, mwisho wa siku mnamwangusha, anatumia gharama nyingine kuchukua nguo nyingine. Jamani, acheni uongo, acheni usumbufu, sio tabia nzuri, sio tabia njema. Kweni waaminifu. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Kwa nini mnafanya hivyo? Watu tunahangaika, tunagharamia nguo zetu, lakini mwisho wa siku mnakuja kutuangusha. Hemu acheni usumbufu wenu, acheni ubabaifu, hatutaki mambo hayo. Twende na wakati sasa hivi bwana.
Anasema kweli nitakushonea, hakwambii ukweli, hakwambii ukweli kwamba hapana ina kazi nyingine, hakwambii ukweli. Ndio tatizo hilo, yani changamoto iko kwenye ukweli wao, hawaongee ukweli. Kitambaa kikibaki lazima wakuonyeshe kwamba kitambaa kilichobaki ni hiki hapa. Una uwezo wa kupeleka kama kitenge. Yani kimfano mimi hapa nilipo siwezi nikavaa pisi tatu zote zikaisha, au basi niseme hata pisi mbili. Siwezi nikimwambia kwamba nataka solo ya kumwaga lakini fupi, haiwezi kaishi hapo pisi mbili, lazima itabaki. Unaenda unamuuliza vipi, kuna kitambaa kilichobaki? Anasema hapana, hakijabaki. Lakini ukija kutembea muda kidogo unakuta mtoto amevaa nguo kama ile ya kwako, mtoto wake, yani mtoto wa fundi. Lazima utawaza hiki ni kitambaa changu kilichobaki, lakini huwezi kumwambia, sio fair. Wao wana nani, yani kitambaa kikibaki watupe, waseme ka kitambaa kalikobaki ni haka, tukaone kama ni kadogo tuache, kama ni kikubwa tuchukue tukaongezee.
Jina naitwa Dija Yona, jina maarufu naitwa Mama Vumi, naishi mtaa wa Rulenge mjini. Hicho ni kera kuhusu mafundi nguo. Ni watu ambayo yani hawana uaminifu hata kidogo. Unaweza kwa mfano ukapeleka nguo kwa fundi, yani ile nguo ikakaa kwa fundi mpaka ukaisahau, hata unaisahau na sura wala unasahau na rangi. Ukienda anakuambia nenda utarudi jioni. Ukienda jioni unakuta nguo ile hajaishona. Au kwa mfano anaweza akakwambia labda una sherehe fulani, hiyo nguo unaishona kwa ajili ya tukio fulani. Ukienda kwako anakuambia nenda utarudi baadaye. Ukishaenda baadaye unakuta ile nguo hajaishona. Anakuambia subiri, yani nimebakiza kidogo tu kuimaliza. Kumbe hata kuikata ile nguo hajafanyaje? Hajaikata. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yani kwa hapa kwetu Rulenge. Ila sio Rulenge tu, tuseme ni mafundi nguo wote. Yani mimi ninachowashauri mafundi, yani wajaribu kurekebika. Wafanye kitu kwa wakati na wamfanyie mteja kitu anachokitaka.
Karibu tuzungumze maisha na COK TV.
Majina naitwa Josephina Fabiani. Tunazo changamoto nyingi za mafundi. Yaani anasema imeharibika, wakati yeye ndo anakuwa ameleta, yaani ameleta mshono, lakini ukimshonea anasema sio hivi. Au aidha mtu amekuja akakuta umechelewesha nguo zake na unakuwa umepata emergency ya kusafiri au umeugua. Changamoto ni nyingi sana kwa kweli. Nguo inaendana na shape ya mtu. Kuna mtu mwingine unakuta yani umbo inaendana na umbo. Na mwingine unakuta anakuwa hana umbile zuri, yeye anasema nguo haijampendeza, kumbe inategemeana na shape yake. Wateja wa design hiyo inabidi waendane na mishono.
Kwa majina anaitwa Eric Laurenti, ni mkazi wa Rulenge, mamlaka ya mji mdogo, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera. Changamoto kwa wateja zipo. Changamoto zilizopo kwa wateja wetu, asilimia kubwa ya wateja huwa ni wepesi wa kulalamikia mafundi wakiwalaumu, lakini wao hawajitathmini kwa upande wa pili. Mimi nina miaka takriban 20 ninafanya kazi hii ya ufundi ushonaji. Kulaumiwa ni sehemu ya maisha, kwa sababu huwezi ukawafurahisha wanadamu wote wala huwezi kuwaridhisha wote kulingana na mahitaji yao. Lakini upande wa pili, wateja na wenyewe wanafika upande mmoja au wa pili wanakwaza mafundi. Wateja wengine wanaweza kaleta kazi, akafika akakabidhi kitambaa, baada ya kukabidhi kitambaa mkapeana siku, akaondoka. Anapoondoka anapotea, anaweza kapotea hata mwaka usimuone. Mimi nina ushahidi, mtu anaweza kaleta nguo, ila anaweza kuja akauliza vipi kazi yangu tayari, akasema kazi iko tayari.
Akishaona yuko tayari akasema nilikuwa nimekuja kuangalia, naondoka, nitarudi siku nyingine, ikawa ndio mazima. Sasa huwezi kuona kwamba, ndugu mwandishi wa habari, kwamba wateja upande mwingine kwamba wanatukosea ndio watatusababisha sisi tusifanye kazi kwa uaminifu. Asilimia kubwa ya wateja ambao wanajali zaidi ni wale ambao wanakuwa na matukio ambayo ni ya lazima, hususan mtu amejiandaa kwa ajili ya harusi, labda ni mteja anahitaji nguo ya shule. Hizo ni nguo ambazo zinakuwa ni za lazima na ni rasmi, na lazima ichukue kwa wakati. Na mimi katika shughuli zangu hizi lazima mtu nimhoji, hii nguo umeniletea, je, unahitaji kwa wakati upi au ni ya tukio lipi? Ili mimi niangalie, je, muda unaniruhusu au hauniruhusu? Kama uniruhusu namwambia peleka kwingine. Kama muda unaruhusu, kazi naifanya kulingana na jinsi ambavyo tumekubaliana. Lakini kinachotukwaza zaidi ni mtu anakuletea kitambaa, anaweka hapo, halafu anaondoka, asionekane tena. Kuna mwingine anaweza akakuletea akamwambia sina hela ya kutanguliza, ila wewe fanya kazi, siku fulani nguo nitaifuata. Ile nguo unatumia mtaji wako, unaishona, unaimaliza. Yeye akija anasema nimepata changamoto nyingine, niko naandaa aidha hela ya mtoto anaenda shule na nini, kwa hiyo iache mpaka wakati mwingine. Wakati mwingine ni wakati ambao haujulikani utakuwa lini. Sasa uone kwamba mimi kama fundi umeshanipotezea muda, we mteja uone kwamba wewe unakuwa umeshanikwaza muda ambao ningeutumia kuzalisha shughuli nyingine au kutengeneza shughuli nyingine, moja kwa moja unakuwa nimeshaupoteza. Na kwa hiyo upande mwingine wateja nao wana sababu ya kulaumiwa kwa ajili ya kutupotezea muda sisi mafundi. Wasiwe pesi kulaumu mafundi kwamba sisi mafundi ni waongo, ni matapeli. Labda niseme kwamba kuna watu hawajui tofautisha kauli. Kuna kauli za utapeli, kuna kauli za uhuni, kuna kauli za ujanja. Sasa wengine wanaongea, yani tunaita ni kama kuropoka. Unaweza kusema fulani ni tapeli, kumbe ile kauli unayoitumia ni tofauti na uhalisia. Utapeli ni mtu umemletea kitambaa chako, umemletea, umemwachia na hela labda advance kulingana na mashono au kazi mliopeana, halafu siku ya siku nakuja, sio hela huioni, sio kitambaa ukipati. Huyo ndiye fundi tapeli. Lakini wewe umekuja umenikuta ofisini kwangu, kazi naendelea, Unahitaji kuona kitambaa chako, kitambaa chako kipo. Sasa utapeli unatoka wapi? Kama unaona uwezo wa kugharimia huna, bora useme naomba nirudishie kitambaa, nikirudishe, sina uwezo wa kufanyaje wa kulipia. Lakini kauli nyingine ni za kutuchafua. Ndugu mwandishi wa habari, asilimia kubwa watu wanafanya kazi kuchafua majina ya watu, zaidi zaidi kuchafua majina ya watu. Lakini wapo wateja ambao anakuwa serious na kazi ambayo ameitoa, na yupo fundi anakuwa yuko serious na kazi yake. Fundi ambaye yuko serious na kazi yake hawezi kujiingiza kwenye shida kama za namna hiyo.